Njoo, njoo.
Come.
Wangapi wamewahi kukanyaga mwiba wakati wanatembea?
How many people have ever stepped on a thorn in the walking?
Ha? Mwiba ulioingia kweli, yani uliingia kweli mwiba ukausikia mpaka kwenye mfupa.
If you stepped on a thorn,
Nikauchomoa.
Uliuchomoa kirahisi tu.
Haukuwa rahisi.
Kweli wewe ni kamanda. Haiwezi kuja ukachomoa tu. Nani ulifanya nini? Hebu niambie.
Niliuangalia ule mwiba ulipoingia.
Hiyo nguvu ya kuangalia unao. Ulichechemea. Nyie hamjachomwa na mwiba, ulilia. Uliyasikia yale maumivu, si ndio? Kadri ya kiwango mtu aliye ambaye hajawahi kutana maumivu anapiga hadi kelele. Mama, are you getting me? Mnanisikia tunasema, oh, ah, eh. Now that's my message now. Kama ni mwanaume lazima kuna mguno. Ah, ai. Kama ni mwanamke, mama. Baada ya kulia, kuna wengine hawataki hata kuangalia. Utasikia mjomba, shangazi. Nataka nikuonyeshe siri. A true repentance after you find yourself in a snare. Unapojikuta kwenye mtego, cha kwanza na cha muhimu lazima ugundue kitu kinachoitwa toba ya kweli. Kwa nini toba ya kweli? Moja, kwa sababu kunaswa ni matokeo ya kujisahau. Ukiona umekanyaga kitu ambacho kinahatarisha destiny yako, kinahatarisha ndoa yako, kinahatarisha kanisa lako, kinahatarisha chochote kilichohusiana na hatima yako, muhimu kukumbuka toba ya kweli, kwa sababu mpaka unaswe ulijisahau mahali. Na kujisahau kiroho ni kosa, ni dhambi, ni uasi, ni ukengeufu. Mungu aliwaambia Israeli, angalia usije ukasahau. Usije ukasahau nilipokutoa. Usije ukasahau. Kujisahau ni kosa. So kuna mtego umeukanyaga namna hii, kabla hata ya kusema na uchomoa, remember repentance. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ulijisahau. Kuna watu walijisahau wakaacha maombi. Walijisahau wakaacha. Umewahi kujikuta wale watu ambao ghafla wamepata pesa, wamepata mali, wanaanza kuishi maisha fulani, halafu wanaanza tu kujisahau. Kama alikuwa anawahi ibada saa 2 kamili, anaanza kuja saa 7, anakuja vizuri kabisa. Na anakuja huku anaangalia evangelist kashasimama au kaja, unangojaga nisimame ndo unakuja. Wewe umeshajisahau. Ulivyokuwa maskini ulikuwa uji hivyo. Umeshajisahau. Unajisahau, kujisahau. Kujisahau kuna kusababisha ukanyage mtego, lazima utakanyaga mtego. Spiritually kujisahau kunavuta mtego. Kwa hiyo toba ni ya lazima. Kwa nini? Mpaka unaswe. Kunaswa ni matokeo ya kujisahau. Yaani kuna mahusiano ya kienyeji yameshaingia huko, ameyaburunda na Mungu anamwambia hii ngoma sio yangu hii. Yuko tu ananena kwa lugha rama yako. Nisikilize. Wewe ushanaswa. Unawaza nikimwambia hii mbaya si atanichukia, nikimwambia hiki itakuweje? Huko unawaza una maandamano, mwenzako hajui kama unaandamana. Kuna mahusiano umeanzisha mahali, kuna kitu, kuna jambo limekushika mahali na hujui namna ya kutoka. Nisikilize, ni matokeo ya kujisahau. Mtu yoyote wa kiroho anapojisahau lazima anaswe. Na kazi ya shetani ni kukufuatilia ukosee ili akukamate. Uache maombi, uanze kujisahau. Kuna watu wana njaa, njaa ndio zinasababisha waamke usiku saa 9 kuomba. Ikifika saa 9 njaa ndo kengele na hana chakula chakula. Kwa hiyo akiamka tu ni Baba Mungu wa rehema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, sina kitu chochote nilicho nacho, ni wewe tu. Hata hii njaa kuna siku utaikomesha na kutumaini sana. Oh Baba, matendo yako makubwa ya ajabu, ufalme wako uje leo. Anamaliza na tenzi hata 20. Sema amina. Katikati ya kuimba analala mpaka asubuhi. Anasema Mungu asante. Sasa kuna saa anashiba, sema amina. Saa 9 inakuwa ndo wakati wa kuota anakula chips zingine. Mtu yoyote wa kiroho atakapojisahau lazima anaswe. Ilitokea kwa Ibrahimu, ilitokea kwa Daudi, ilitokea kwa mitume 12. Sidhani kama itashindwa kutokea kwa wewe Marangu. Umekanyaga mtego, unahitaji kunasuka. Repentance is a way out. Kwa nini? Kuna mahali umejisahau. Kuna watu walivyokuwa hawana pesa, walikuwa wanaona kila mwanamke ni wa kawaida. Ngoja hela ziingie. Sasa mbona unaye na mashavu mazuri namna hiyo? Ya, mbona na huyu masikio yake, Aisha na masikio huyu. Ha? Sasa hujahamia kwenye viuno vyao. You are looking everything. Umejisahau. Sema amina.
Na kwa sababu umejisahau tayari umefanyeje? Mtu yoyote wa imani akijisahau lazima anaswe. Usije ukasahau hiyo.